Siri ya ushindi nadhani kama ni efficacité. Efficacité ni kusema kama ukapata fasi inafaa uitumie, na ile tulipata fasi moja kipindi ya kwanza tukaitumia, na wakati tulikuwa tulishaingiza ile goli tunapata fasi ingine tatu ya kumaliza kabisa, ya kumaliza tunashindwa. Sasa wakati tunashindwa ile fasi tatu inatupatia matatizo si wenyewe. Coach mwenyewe anasema hapa kipindi ya kwanza walikuwa wazito, walikuwa nani? No, kipindi ya kwanza walikuwa wazito, si ndio tulikuwa wazito. Sababu gani? Sababu tunacheza Musoma mpaka leo hakuna mchezaji wangu mmoja aligusa mpira bila kuingia uwanjani hapa warm up ndio kugusa mpira. Mshakaona duniani timu icheze siku tatu ya ine acheze mechi bila kufanya mazoezi? Haikwake, haikwake. Mwili iko ni nani? Iko ile wanaita nani? Physiology. Physiology ni nini? Ni ile inatembeza damu, inatembeza mishipa, ina nini. Kama unacheza mechi, kama ufanyi mazoezi ya kutoa acide, hauwezi cheza mechi. Leo mimi nafurahi sababu nilikuwa najua kama tutapata problem kubwa sana ya mchezo wa leo kufuatana na gisi tulisafiri tarehe 11 mpaka leo hatukugusa mpira. Kufuatana na mambo ya mingi mingi, tunafika Mwanza saa 12, tulipasha kamata ndege saa 1, wanatuambia ndege yenu haiwezi enda hivi, inatoka hivi, kuna waziri mkuu anafika. Me ila ndege ile waliwabadilisha kuwatia kundege ya saa 6. Mchezaji alicheza mechi, anaondoka kule, anafaa kilometre saa 4, anakuwa aeroport, anaikala tena saa 8 aeroport, saa 8 ndege inafika saa 8, inaondoka inafika Dar es Salaam saa 10, mchezaji alale usingizi, anafika nyumbani kwake saa 11, saa 12. Okay, kesho yake ule mchezaji atakuwa je? Haiwezekani, haiwezekani.
Kiufundi timu yako imekuwa kipindi cha pili inakata upepo.
Donc kama tunafunga leo, mimi na waongera, ongera, mnasema wanaongera, congratulations wale wachezaji wangu. Wanafanya nani kazi mzuri, wanajitolea, me mwili yao leo haikuwa mwili ya kucheza mpira. Haikuwa mwili ya kucheza mpira. Na nadhani kama hii pointi tatu tunapata ni pointi ya roho, wanapigana na gisi nawaambia kila mara, unaona tuko na ile ma contre attaque. Contre attaque wakati wanakushambulia sana. Makambo, Ajibu, Paolo, ile contre attaque ile matimu kubwa kama wanakushambulia vile, wanakupa fasi, wanakupatia chakula munani, msahani mzuri kula. Sasa kama uko unaharibisha ile inakuwa problem. Tungefanya difference tokea kipindi ya kwanza.
Coach, na maswali mawili.
Maswali kwa kocha.
Kwanza hongera kwa ushindi na umerejea katika nafasi ya kwanza katika ligi kuu. Je, hii inatoa
Nafasi ya kwanza ile mishi angalia hata.
au iangalie hasa kwa umejitoa katika mbio za ubingwa?
Unasema
Umejitoa katika mbio za ubingwa.
siangalie juu nani mie tokea mwezi wa 4 wakati Simba anamaliza kucheza na TP Mazembe. Unasikia? Wakati mechi ilishamalizika ile. Wakati unasoma nani inafaa usahabu nafasi ya kwanza. Naliwaambia ku TFF nalikula waliniita kule nikawaambia mniambie duniani timu gani na machi 15 wengine wanabakia na machi 7 8. Haikwake. Mpaka ukishaonesha tu ile mpango ulishafanyika. Mpango ulishafanyika. Nafasi ya kwanza. Tunakuwa nafasi ya kwanza leo.
Ndio.
Tuko na pointi ngapi?
83.
Ngapi?
83.
Wao wako na ngapi?
82.
Wao wanabakia na mechi ngapi? Sisi tunabakia na ngapi? Mlishapata jibu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tumepata ya kuridhisha, lakini mchezo tumepoteza mchezo shoti. Kwa hiyo huwezi kulaumu kitu wala huwezi kusema kitu. Ukipoteza ndio umepoteza, ujipange kwa mchezo ujao.
Maswali kwa kocha.
Kiufundi labda ni eneo gani ambalo Yanga walikuwa bora ambalo lilikupa tabu mpaka kuweza kupoteza mchezo wa leo?
Ya kipindi cha kwanza sisi tulikuwa hatuko tayari shoti. Kama wachezaji wangu walikuwa wazito, kwa tunawacha Yanga kina Simba wanapita wanavyotaka, wana interchange na Faisal. Nilikuwa sijagundua kama wanacheza striker moja, striker pia anakuja kuongezeka kwenye namba 8. Kwa hivyo alikuwa anatusumbua sana, kwa sababu sisi tunasubiri nyuma, kumbe anakuja kufika kwenye midfield zone. Lakini cha pili tumerekebisha na kila mtu kaona, bahati mbaya. Japo imepatika serious kwa sababu mchezaji wangu mmoja akapasuka sasa hivi Deno sio hali yake kwa sababu nimeona anakimbizwa hospitali. Ndio kubwa ilikuwa serious ya kwa mechi ya leo. Lakini kila kitu kilikuwa kizuri. Swala refa amesizungumza, unajua kila siku ni marefa wetu wa kila siku. Bana balance yupo balance kwa hivyo mimi nakuwa nishazoea. Kwa hiyo si swala langu la refa.
Kocha, inaonekana umetengeneza nafasi nyingi ambazo umeshindwa kuzitumia. Sababu ilikuwa ni nini?
Yeah. Unajua sababu kubwa umakini leo nimeukosa katika striker wangu, kwa sababu kwanza nimekuja na plani moja, sorry. Plani ya mwanzo lazima nitegemea kipindi cha kwanza ni maintain draw. Kipindi cha pili nifunguke. Lakini baada ya kufungua goli ndio kabidi kipindi cha ndio nikafunguka hata kona nikatoa midfield katika striker. Kwa hivyo plani yangu ya mwanzo ilifeli, kwa hivyo ndio maana ile game plan ikafeli, ndio kwa magoli mengi kipindi cha pili. Sababu ya hiyo.